Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Naomba tuweze kurudi Kenya kidogo, tuangazie yale ambayo yametendeka. Kuna uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika mwezi huu wa Novemba tarehe 28 mwaka 2025, yaani by election. Na katika sehemu nyingi ambazo zinaandaa uchaguzi huu, serikali inaonekana kwamba imeweza kupoteza tayari. Tukianzia Malava, tuende Mbeere North, tuende Kabuchai, tuende Banisa, serikali inaonekana kwamba wazi imeweza kupoteza. Sasa serikali imeamua kutumia nguvu na kutumia risasi kusambaratisha mikutano ya viongozi wa upinzani ili wasije wakauza sera zao kipindi hichi cha lala salama. Leo siku ya Jumamosi tarehe 22 Novemba mwaka 2025 palitokea kioja upande wa Kabuchai Chwele, mahala ambapo viongozi wa upinzani wakiongozwa naye George Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, waliweza kushambuliwa kwa risasi na wakanusurika kifo walipokuwa wanauza kandideti wa chama cha DAPK chake Eugene Wamalwa eneo la Kabuchai. Ukiona serikali imeanza kutumia vitisho, ni ishara kwamba wameweza kuona wameshindwa. Kwa hivyo wameamua kutumia plan B ya vitisho. Sasa naomba nikuwekee kanda mbili. Kanda ya kwanza, bodyguard wa Natembeya alimnusuru Natembeya kutoka kwa kifo. Aliruka na kumtoa kwa gari mahala ambapo alikuwa amesimama akiuza sera za kandideti wa chama cha DAPK. Maana alikuwa amesimama juu ya gari ili wasikilizaji waweze kumuona akiuza sera za chama na kandideti wa chama. Na kanda ya pili ni tuseme ni kiongozi ambaye alikuwa ameandamana na Natembeya, aliamua kushika video japo kwa uoga ili kuweza kujuza umma jinsi ambavyo mambo yalikuwa.
Fwenye manya omundu murame abe bweni yeyo omanyile shida chefwe. Babandu babasomela muboarding ano lomoli bandu babechanga broke samanyile tawe. Sayi chino nafunga engile hii.
Ni nini? Ni polisi ama? Woi. Ni nini? Twende wewe. Twende wewe bana.
Funga mlango.
Twende wewe, funga mlango. Funga mlango. Twende. Twende. Evans. Evans, kama kunyala kama kupila nano fuingina. Evans. Ui ui ui, Mungu. Ah, Mungu wangu. Ai.
No, relax. Kuja bana. Kuja rent.
Ui.
Kuja rent.
Hiyo ni bunduki.
Eh.
Ui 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 ui, Mungu wangu. Ai. Hiyo ni marisasi. Ui. Kimbia. Mungu wangu. Mungu wangu. Hey. Hey.
Ni wazi kwamba Kenya yote imeamua mtu yeyote wa serikali hataweza kuchaguliwa. Uchaguzi huu wa 28 Novemba mwaka 2025, yani by election, uchaguzi mdogo, Utachora taswira kamili jinsi ambavyo mambo yatakuwa mwaka 2027. Endapo William Ruto atapoteza Kabuchai, aweze kupoteza Malava, mahala ambapo Seth Panyako anakimbiza serikali, alafu apoteze na Mbeere North, ni ishara kwamba William Ruto hatakuwa na mahala pa kujificha, kwa sababu atakuwa ameweza kukataliwa. Itakuwa ni vigumu sana wagombea wa chama cha UDA kuweza kuchaguliwa sehemu mbalimbali. Kumbuka vile vile kuna uchaguzi mdogo tena upande wa Kisii Ekerenyo. Nao upande ule serikali inaletwa mbio sana. Sasa inaonekana kwamba serikali imeamua kwamba itatumia vitisho ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawatishia wale wote ambao wanapingana na wao. Ukiweza kuangalia mtu kama vile George Natembeya ni kiongozi mkubwa sana ndani ya wing ya opposition au kipenda kikundi cha opposition. George Natembeya anaaminika sana na mambo ya Tawe movement upande wa Bungoma au upande wa Western. Na ukiangalia Kabuchai Chwele, ninadhani kwamba ni Bungoma kama sijakosea. Kama nimekosea mtaniambia hapa kwa upande wa comment section. Kabuchai Chwele iko ndani ya Bungoma. So mtu wa kwanza kushukiwa kutuma goons waweze kushambulia mkutano wa George Natembeya ni Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa ambaye wanashikana na William Samoei Arap Ruto ili kuuza serikali, kupigia serikali sera, kuambia wananchi kwamba ni two term. Lakini inaonekana kwamba wananchi wamekataa katakata, mambo ni one term. Ni nini hichi ambacho kimeweza kusababisha serikali kuamua kutumia risasi na vitisho? Number one, ishara kwamba wamegundua wameshindwa. Angalia mambo kama Mbeere North, Gachagua anawaleta mbio. Angalia Malava, Natembeya, akina Eugene Wamalwa wanawaleta mbio na candidate wao ambaye ni Seth Panyako. Serikali imeweza kuogopa, wameshindwa, wataficha wapi aibu. Kwa hivyo wameanza kutumia vitisho ndiposa viongozi wa upinzani wasipige kampeni kwenye kipindi cha lala salama. Namba mbili, ni ishara kwamba serikali imegundua kwamba ground ni one term. Kwa hivyo wanalazimisha wananchi kuweza kusema two term. Hii wanataka kulazimisha wananchi eti kwamba iwapo hawataimba two term hawatapewa nafasi, watapigwa hata risasi. Sasa ninashangaa, unalazimisha ng'ombe anywe maji? Kwa upande wa upinzani, hii inamaanisha nini mpenzi mtazamaji? Hii inamaanisha kwamba upinzani umeweza kuzidi nguvu serikali. Na je, mbona wananchi wameamua kuimba one term mpaka mahala ambapo William Ruto alikuwa anafikiri kwamba yeye ndio kuwika? Sababu ya kwanza ni kwa sababu William Ruto yuko na ukora mwingi na wananchi hawamtaki kwa sababu ya ukora. Namba 2, vijana wengi hawana kazi. Kwa hivyo, kwa sababu wamegundua vijana hawana kazi na vijana wamesema kwamba hii serikali iliweza kutuahidi kipindi cha kampeni kwamba wakiingia mamlakani watatupea kazi. Sasa hivi hawajaweza kutupea, hatutaendelea kukaa na wao kwenye serikali. Namba 3, unapaswa kujua serikali hii haijaweza kutimiza ahadi za kampeni. Kwa hivyo wameshindwa jinsi ambavyo upinzani wanauza sera zao wakisema kwamba waliahidi, walitenga, hawajaweza kutimiza. Wazo lako ni lipi? Mimi maneno yangu ya mwisho kwa hii kanda ninawaambia kwamba serikali imegundua wameshindwa. Kwa hivyo wameamua kutumia vitisho